Ni kikosi cha Mamelodi Sundowns hiki ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Yanga, mchezo ambao utapigwa hapa hapa Dar es Salaam kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Huu ni mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao umekuwa ukizungumzwa kwa ukubwa kweli kweli, mchezo ambao umekuwa ukizungumzwa kwa hamu kweli kweli. Na ukumbuke tu Mamelodi Sundowns wao waliweza kuwasili hapo jana tayari kabisa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya kikosi cha Yanga. Na jana wakati wanatoa airport waligoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari, walikataa kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Wakati huu wako hapa wanafanya mazoezi kama ambavyo unaona hawa hapa ambao wamesimama ni wachezaji wenyewe wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanaendelea na maandalizi madogo madogo ya kufanya mazoezi. Hiki ambacho nakiona kocha mkuu Rulani Mokwena huyu hapa akiwa anaendelea kutoa maelezo yake. Yuko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yake ya mwisho na kikosi chake hiko cha Mamelodi Sundowns kujiandaa na mchezo wao dhidi ya kikosi cha Yanga. Kama ambavyo unaona hivi ni dimba la Benjamin Mkapa ile ambalo kesho tutashuhudia mchezo wa robo finali kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama ambavyo unaona hivi wanaendelea kufanya mazoezi ya mwisho ya kushambulia goli, wanajaribu kulishambulia goli, wanafanya mazoezi haya ya kuattack goli wakiwa wanafanya maandalizi yao kuelekea kesho kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya kikosi cha Yanga. Hili ni dimba la Benjamin Mkapa, wengi wakilifahamu kama Lupaso. Kama ambavyo mnaona wachezaji wengi wako hapa, kama Marcel Allende, Peter Shalulile wanaonekana hapa. Wachezaji wengi wale mastaa wote wa Mamelodi Sundowns wote wako hapa tayari kabisa kujiandaa na mchezo huo dhidi ya kikosi cha Yanga, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea updates zote, tunakusogezea story zote za mazoezi haya ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao wanapasha pasha hapa, wanajiweka vizuri hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuwakabili Yanga. Kama ambavyo unaona program ndogo ndogo zinaendelea kukaa hapa mchana huu, lakini kumbuke tu uwanja huu huu, dimba hili hili leo litakuwa na mchezo wa robo finali kati ya Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za hapa Tanzania. Tayari kila kitu kiliko sawa, lakini mchana huu Mamelodi Sundowns wameingia hapa kufanya maandalizi yao, kufanya mazoezi yao ya mwisho kujiandaa kucheza na Yanga. Hii inakuwa ni historia kwa timu za Tanzania kwa mara ya kwanza zinafuzu timu mbili kutoka Tanzania hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu Rulani Mokwena huyu ambaye unamuona akiwa na wachezaji anaendelea kufanya mazoezi yake, anaendelea kuelekeza nini ambacho inabidi kifanyike, anaendelea kutoa maelezo nini ambacho inabidi kifanyike ili waweze kuwa sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya kikosi cha Young Africans. Mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na kikosi kizima cha Yanga chote kipo full, kiko vizuri nacho kwa ajili ya kushuhudia mbungi hili kwa ajili la kuja kuwakabili Mamelodi Sundowns ya. Kesho unaambiwa ni dabi ya njano. Mamelodi wanatumia jezi za njano, Yanga pia wanatumia jezi za njano. Kesho itakuwa ni dabi kubwa kweli kweli. Mamelodi wanaendelea kujipasha hapa, wanaendelea kupasha misuli hapa, wanaendelea kuweka mambo fiti kuhakikisha kabisa kesho wanakuwa vizuri kabisa kumkabili Yanga. Mchezo huu utapigwa pia majira ya saa 3 za usiku kwa majira ya hapa Tanzania, na tayari kila kitu kiko sawa kabisa, na leo tutaenda kushuhudia ile mikutano ya makocha na wachezaji wakizungumza kiufundi maandalizi yao kuelekea michezo hiyo ya kesho. Naam, kama ambavyo unaona wanaendelea kujiweka vizuri, wanaendelea kupasha, wanaendelea kukaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Hii ni timu nzima ya Mamelodi Sundowns ambayo iko hapa, wakiendelea kufanya mazoezi yao vizuri, na kocha mkuu Rulani Mokwena naye akiwa yuko hapa anaendelea kuwaelekeza vijana wake nini ambacho wanapaswa kufanya. Muonekano huu kabisa wa dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hawa ni baadhi ya viongozi, baadhi ya technical bench ambao wanakuja hapa na maji kwa ajili ya kupasha koo, kuweka koo sawa kwa wachezaji. Hawa hapa Mamelodi Sundowns Masandawana wameshakanyaga kwenye ardhi ya Tanzania. Kesho moto utawaka, nyasi zitawaka moto hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya kikosi cha Yanga, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Na hii inakuwa ni mara ya kwanza Mamelodi inakuja kucheza robo finali hapa Tanzania.
Mara ya kwanza kabisa Mamelodi amekuja kucheza robo finali hapa Tanzania dhidi ya timu za Tanzania, na amekuja kwa ajili ya kucheza na kikosi cha Yanga. Yanga ambao msimu uliopita walicheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu wametinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hitaji lao kubwa na matumaini yao makubwa ni kuhakikisha wanatinga nusu fainali kwa kumuondosha Mamelodi Sundowns, japo sio kazi ndogo wala sio jambo jepesi. Wanapaswa kujitoa na kupambana kweli kweli kuhakikisha wanamtupa nje ya mashindano huyu Mamelodi Sundowns ambaye kwa hivi karibuni amekuwa akifanya bora bora kweli kweli, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Wapo Benjamin Mkapa bwana, wanaendelea kupasha, wanaendelea kujiweka vizuri, wanaendelea kuweka safi kuhakikisha kabisa wanakuwa vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya kikosi cha Yanga. Na sisi tuko hapa kuhakikisha kabisa tunakusogezea updates zote hapa, kikosi kikiwa kinaendelea kufanya mazoezi na hapa wanapata maji kidogo. Najua hili la Dar es Salaam joto mchana huu joto ni jingi kweli kweli, kwa hiyo wachezaji wamechukua muda kidogo kuweza kupata kupasha koo maji, kulipa koo maji kabla ya kuendelea na mazoezi mengine na programu zingine kadiri ambavyo mwalimu atatoa mwongozo wake na maelekezo yake hapa hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Unaona hivi wachezaji wakiwa hapa wanaangalia, wanakagua pia dimba la Benjamin Mkapa lenyewe ambalo kesho watakuwa hapa uwanjani kuhakikisha wanaumana kabisa kabisa vizuri kabisa na kikosi cha timu ya Yanga. Hii imekuwa ni fahari kwa timu za Tanzania. Timu mbili kutoka Tanzania kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wote wakiwa wako hapa, viongozi wa benchi la ufundi wakiongozwa na kocha mkuu Rulani Mokwena, nao magolikipa wako mbali. Ronwen Williams, golikipa mkubwa kwelikweli huyu, tunakumbuka makubwa aliyofanya akiwa na timu yake ya South Africa kule AFCON. Leo hii yuko hapa akiwa anaendelea kupasha misuli kwa ajili ya kujiandaa kesho na mchezo wao dhidi ya kikosi cha Yanga. Hawa ni magolikipa wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, kujiweka vizuri, kujiweka fiti kalikiti, wanamkabili vizuri Yanga kesho. Wanajaribu kufanya mazoezi wakiwa wanaendelea programu, lakini pia wachezaji wengine wako hapa tayari wamesharudi ndani, wamemaliza break ya kunywa maji, wamemaliza ile mapumziko ya kunywa maji. Sasa hivi wanarudi tena uwanjani kuendelea na mazoezi yao kama kawaida. Kocha mkuu mwenyewe yuko hapa Rulani Mokwena. Huyu ni golikipa Ronwen Williams, naye akiwa yuko hapa anaendelea kuongoza wachezaji wake kwenye haya mazoezi ya mwisho ambayo yanafanyika hapa Mkapa.
Mambo ya kiufundi yanaendelea endelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Zoezi ya mwisho ya Mamelodi Sundowns ikiwa wanapasha misuli kujiweka sawa. Wapo wachezaji ambao wanatajwa kukosekana katika mchezo wa kesho, lakini idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaunda kikosi hichi wanaonekana kuwa tayari kana kuwa kamili kabisa katika maandalizi